Na muhali gani ndugu msikilizaji, karibu upate kujua maana halisi ya Krismasi. Langu jina ninayekuletea maana na ufafanuzi huu ni mimi ndugu Andrew G. Mrope. Karibu na ungane nami mwanzo hadi mwisho ili upate kufahamu maana halisi ya Krismasi. Krismas au Noeli ni sikukuu ambayo Wakristo wengi husherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hivyo Krismasi ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Kwa kawaida husherehekewa Disemba 25. Kwa Kiswahili kuna majina mawili ya kawaida kwa ajili ya sikukuu hii. Krismasi kutokana na neno la Kiingereza lenye maana ya Christ Mass, yaani misa au ibada ya Kristo. Noeli kutokana na neno la Kiingereza Noel au Noel ambalo limepokewa kutoka lugha ya Kifaransa Noel. Hilo ni ufupisho wa neno la Kilatini Natalis, siku ya kuzaliwa. Hakuna uhakika kamili ni lini Yesu Kristo alizaliwa. Hakuna uhakika kamili ni lini Krismas ilianza kusherekewa. Ni sikukuu ya kale katika Ukristo, lakini haikuwepo tangu mwanzoni. Tarehe halisi ya kuzaliwa kwake Yesu haijulikani kwa sababu utamaduni wa Wayahudi wa wakati ule haukuwa na sherehe au kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa. Lakini baadaye Ukristo ulienea katika dola la Roma, kati ya mataifa yaliyokuwa na kawaida ya kuzingatia siku ya kuzaliwa. Hivyo ilijitokeza hamu ya kusherehekea pia sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Ndiyo asili ya sikukuu ya Krismasi. Tangu mwanzo wa karne ya 3 BK kuna kumbukumbu ya waandishi mbalimbali waliojadili tarehe ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Habari za kwanza kabisa za makadirio ya tarehe ya kuzaliwa kwake Yesu zinapatikana kutoka Misri mnamo mwaka 200 BK. Mwandishi Mkristo Clemensi wa Alexandria alilalamika udadisi wa wataalamu kadhaa wa Misri waliodai kwamba wamekadiria tarehe hiyo katika mwezi Mei, wengine katika Aprili. Alisema pia kuwa kikundi cha Kikristo cha wafuasi wa Basilidesi huko Misri walisherehekea Epifania pamoja na kuzaliwa kwake Yesu tarehe 6 Januari. Lakini kadirio la tarehe 25 Disemba lina asili katika Misri pia. Kuanzia mwaka 200 kwa mara ya kwanza katika maandishi ya Sextus Julius Africanus, wataalamu nchini Misri waliona tarehe 14 Nisani ya kalenda ya Kiyahudi ambayo ni sawa na tarehe 25 Machi ilikuwa tarehe ya kufa kwake Kristo na pia siku ya utungaji mimba wake. Kwa kuongeza miezi 9 ya mimba inajitokeza 25 Disemba kama tarehe ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Inaonekana tarehe 25 Disemba ilijitokeza wakati huo. Kuna taarifa ya mwaka 204 kutoka Ipolito wa Roma kwamba tarehe 25 Disemba ilikuwa sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Sherehe ya Krismasi imekuwa sikukuu muhimu sana katika tamaduni za mataifa yaliyoathiriwa na Ukristo. Kuna desturi nyingi zilizojitokeza katika karne zote za kusherehekea sherehe ya Krismasi, yaani sherehe ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Sehemu ya desturi hizi zimeenea pia nje ya nchi za asili na hata kutumiwa na watu wasiofuata imani ya Kikristo. Moja ya tamaduni za sherehe za Krismasi Ni pango la Krismasi, yaani pango la mtoto Yesu lililoanzishwa na Francisco wa Asizi. Tamaduni nyingineyo ni mti wa Krismasi, asili yake umetokea Ujerumani. Na nyingine tamaduni inayotokana na Krismasi ni Babu Krismasi. Hivyo sherehe ya Krismasi duniani kote huadhimishwa tarehe 25 Disemba kote ulimwenguni. Langu jina niliyekuandalia na kukuletea makala hii muhimu ya sherehe ya Krismasi, Andrew G. Mrope ni jina langu. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi na simulizi zetu mbalimbali kutoka hapa AGM Makua TV.